Kila wakati anaonekana kazongwa na mawazo. Anabakia kuwaza na kuwazua kila siku ni vipi atajikwamua kutokana na lindi la umaskini ambalo kwa sasa limemganda kama kupe. Kakibadilisha kitanda hiki kuwa ndio nyumba yake. Amekifunika na makaratasi ya plastiki kutengeneza paa na kujiwekea magunia kwenye sakafu. Kamau Mwangi mwenye umri miaka 60 ni mtu mwenye masaibu.
Mũgũnda ũyũ.
Niliuza hili shamba tukakubaliana na mnunuzi kunilipa 400,000 kwa vile halikuwa ekari moja kamili. Alikuwa anilipe 450,000 pamoja na nyumba yangu, lakini akanilipa 100,000 tu na sijawahi lipwa deni iliyobakia. Zote nilitumia kwa kukunywa pombe.
Anavyodai mwenyewe alilipwa 100,000 tu badala ya 400,000. Nia ya kuuza ardhi ikiwa ni kununua matatu ya kuanzisha biashara ya uchukuzi iliyokuwa imenoga wakati huo, kulingana naye. Badala ya kuwa na mwelekeo, Kamau anadaiwa kuanza kulewa chakari na kumalizia pesa zote ulevini. Maisha yakachukua mkondo tofauti. Mwenye shamba aliyemuuzia akamhurumia na kumpa kijisehemu hiki kidogo anachoishi kwa sasa.
Ndecirĩtie kũgũra ngari no ndiagũrire atĩ nĩgetha thiage nyandĩke ndereba.
Nilidhani nitauza ninunue matatu na kumwajiri dereva ili nifanye biashara ya uchukuzi. Bahati mbaya nikashtukia pesa zote zimeisha kwenye pombe.
Kamau ambaye sasa hulazimika kufanya vibarua vidogo vidogo, anasema msimu wa mvua huwa taabani. Isitoshe, analazimika kuficha vyombo vyake vya nyumbani mwituni ili vijana wasiviokote na kuviuza. Anasema maishani mwake hajajaliwa kuwa na mke wala mtoto. Analazimika kufulia nguo zake mtoni. Majirani wake wanamwonea imani.
Unapata huyu jamaa anapata shida mingi sana. Wakati mvua inanyesha hawezi lala vizuri. Kitu ya kula ni shida, hakuna choo, hakuna mahali pa kukaa kama nyumba. Unajua binadamu lazima akae kwa nyumba.
Wale wanaweza msaidia, viongozi wetu wamsaidie, ajengewe angalau ni nyumba ya rumu moja, aishi vyema.
Kamau anatumai kuwa siku njema itafika wakati maisha yake yatachukua mkondo mpya. Patrick Injendi, Citizen Nipashe.